Sasa hapa na pale tulipoishia, da.
어르신!
Weza amini kama mzee alikata moto se. Mzee alikata moto hakuwa ametegemea. Kama angeletewa habari hizo hapo. Sasa jamaa kweli hajaondoka na akajificha. Mwana mambo hayo amejificha. Sasa ghafla mtaalam simu.
무슨 일인가?
Tatizo nini?
뭐라? 할아버님이
Nini kimetokea kwa babu? Jamaa alipata taarifa kuhusu babu, babu amezimia. Da. Hiyo ilikuwa ni kama bahati kwa mwamba huyu hapa. Ashukuru tu kwamba simu ilipigwa sababu alikuwa anapa kukimbilia.
도련님
Basi jamaa aliwahi mbio mbio, alirudi kwa kijijini, katika kijiji cha hapa ambacho nakiita Sonsani. Sasa kimetokea nini?
마셔요. 원로 어르신들이 몰려와서는 한바탕.
Sema usishtuke, kwa sababu walikuja wale wazee wa kijiji na kuleta hapa shida, kwamba wale wazee ndio ambao walileta shida wazee wa kijiji. Sasa jamaa kwa mimi use. Hizi hapa ni habari ambazo sio nzuri hata kidogo. Wanasema kwamba yule mwanamke ambaye mzee alimfanyia mpango kwamba atafanya tamasha hapa la fashion, kwamba eti kumbe ni awara ya mzee. Unaona? Eti ni awara wa babu yake.
아버님 곁을 지킬 테니
Anasema sasa inabidi nikae karibu na babu. Kwa hiyo inabidi ukapumzike.
예.
Alisema sawa. Na jamaa aligundua kwamba hizi hapa ni fitna, na ni kweli ni fitna kwa sababu tu kwanza yule mtu kapata mzuka ama kapata munkari baada ya kwamba kugundua kwamba binti yake hataolewa na mshikaji huyu. Kwa hiyo naye pia ni kwamba anakitaka kiti, ila kihaki ama kihalali wa kurithi baada ya mzee kuachia madaraka ni bwana mdogo. Lakini sasa fitna za watu walimwengu, walimwengu na mambo yao.
뭐? 패션 취소했다고?
Eti nini?
뭐가 그렇게 급한지 마을로 얼른 왔더라고.
Eti tamasha limeahirishwa. Anasema ndio hivyo. Lakini nimepigwa simu na wale wazee kama tamasha limeahirishwa, kwamba tamasha litofanyika.
가자.
Sasa mwanamke akasema twendeni. Kamili. Twendeni wapi?
무슨 일인지 직접 가서 확인.
Anasema lazima tukajua kama nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo twendeni, kwamba waende kule ya kijijini. Jamaa yuko hapa anapepea moto mzee mzima. Bila shaka ni kwamba anaandaa dawa za kumweka sawa babu yake. Mwanamke alimwonea huruma, ambaye kumbuka huyu hapa ni mama yake na Junho. Na hata mama hajui kwamba chanzo cha yote ni kijana wake ambaye anaitwa Junho. Basi mzee akapata nafuu. Mzee kaamka ndio, lakini anakohoa kinomani. Afadhali sasa kapata nafuu kimtindo. Sasa kapata nafuu kimtindo.
조금 더 누워 계시지요.
Pumzika babu.
않다.
Babu anasema nipo sawa.
별것도 아닌 일로 여지댁이 괜한 기별을 한 모양이구나.
Anasema hata hivyo haikuwa na muhimu sana wewe kuja hapa kwa sababu alikuwepo hapa Lady Yojo. Lady Yojo.
보고
Anasema vile vitu ndo vimeleta haya yote. Sababu shida umeletwa na nini kama hivyo.
왜?
Sasa hebu niambie, kama kulikoni? Nini ambacho kimetokea mpaka tamasha langu ni kwamba liahirishwe, kwamba tamasha litofanyika hapa na siku ndio hivyo zimekaribia. Na mwanamke hajui sababu. Sasa no, ndipo anapoangalia kwanza nakuta gazeti ambayo inamhusu yeye, anasema ndio huyu ni mimi. Lakini alishangaa sana kukuta zile picha za miaka hiyo ambazo alipiga kipindi hicho, yani enzi hizo, enzi za ujana wao. Wanasema kwamba mzee alivyokuwa ameenda Paris Faransa, kwamba alikuwa ameenda kufanya mambo yake kishenzi. Unaona eh? Hapa zilikuwa surprise kwa mwanamke huyu hapa pia ambaye anaitwa Kamel.
잠시 나가드릴 거라.
Sasa hebu tupishane jamani. Mzee alisema hivyo kwamba wapishe. Bila shaka nataka baki tu basi na Kamel hapa. Sasa ni kizaazaa. Hii ni fitna
패션쇼가 취소되었습니까?
kwamba tamasha limeahirishwa. Anasema ndio. Alafu siku ndio hivyo zimekaribia. Sasa mpaka Frank analia.
미안하오.
Mzee mkubwa aliomba radhi kwamba simane, makosa ni ya kwangu mie.
아니 도대체 누가?
Lakini nani huyu ambaye anafanya yote?
지난 일을 다 끄집어내서 이 사단을 낸
Nani huyu ambaye analeta mambo ya zamani ambayo tayari yashapita?
조금만.
Alimwambia nipatie muda nirekebishe hili swala. Kwamba mpatie muda na kila kitu ni kwamba kitakuwa sawa. Mzee aliomba apate muda. Ghafla alimwona babu ametoka. Babu ametoka, babu anaenda wapi? Huku wazo kubwa ni kwamba anajikubali kwamba sasa mheshimiwa, umekiokoa kijiji, umekitoa kijiji kwenye mikono ya balaa,
마을에 큰일이 나. 진정한 성산의 봉우리는 이대감이었구려.
kwamba ndio ambao wanastahili kabisa kutuongoza sisi.
어르신들 덕분이지요.
Wanapongezana.
있는가?
Sasa mko hapo ndani. Da. Mzee mkubwa amekuja. Tafadhali ingia. Walimkaribisha lakini ile kishingo pande. Una mambo hayo. Ukaribisho ule wa kishingo pande. Ndio ndio.
여긴 어쩐 일이십니까?
Sasa mbona ghafla ugeni wako?
이렇게까지 하는 이유가 무엇인가?
Ni kwa nini unafanya hivi sasa?
이 마을을 걱정해서 하는 일이지.
Anasema ni kwa sababu hichi kijiji tuna wasiwasi na hichi kijiji. Wewe hapo haustahili kuongoza.
단자를 걷어서가 아니고
Kwamba ni kwa sababu tu nimekataa binti yako asiolewe na mjukuu wangu.
인심은 이렇게 스스로 내려가시는 게
Akaamba kwanza inabidi upishe, ukae pembeni bana. Sababu tayari una sifa mbaya.
추호도 없네.
Na anasema sitofanya hivyo.
진실을 밝혀
Na nitafichua ukweli kwa yote ambayo umeyafanya.
돌려놓을 것이네.
Na nitarudisha kila kitu katika sehemu yake. Da, jamaa alishanga sana kwamba kumbe yote yanatokea kwa sababu ya ishu yake ya ndoa. Kwamba baba yule binti anataka yamuoe binti yake. Jamaa alifuata binti hapo, ni binti ambaye anaitwa Saryong.
세롱낭자!
Akaambia bibi Saryong, labda
잠시 잠시 저와 얘기 좀 하시지요.
naweza kuzungumza na wewe. Aliomba kwamba aongee naye.
하는 이야기인데 많이 늦었어.
Anasema nachoona kusema labda alikuwa atakuwa niseme kwa muda mrefu sana.
세롱낭자의 마음을 알고 있으나
Najua kabisa unavyojisikia juu yangu kama unanipenda, lakini samahani kwa kusema hivi.
그 마음을
Ukweli ni kwamba mimi hapa siwezi kurudisha hisia zangu kwako.
드릴 수가 없습니다.
Yaani siwezi kukupenda kama unavyonipenda.
어찌 이리 잔인하십니까?
Sasa ni kivipi unawezaje kuwa mkatili kiasi hichi?
모르는 바 아니다.
Anasema naelewa kabisa, lakini namna pekee ni kufika mwisho kabla tujaumizana wote.
에게 상처가 되기 전에 그만 정리하는 것 좋을 듯합니다.
Hasa sasa mimi nitawezaje jamani kuacha kutokupenda? Nitaachaje kutokupenda?
저에게 있으니
Mwamba anasema makosa ni kwangu.
개념치 마시고
Tafadhali tusiruhusu watu wengine ni kwamba waumie.
모두 저에게 돌리십시오.
Ni bora tuepukane sasa hivi.
바라건대
Na pia nakuombea na natumia kabisa kwamba utakutana na mwanaume poa kabisa ambaye atakayejua thamani yako na atakayejua ukarimu wako.
알아봐주는 가게.
Na pia utaishi maisha ya furaha na mwenza wako. Kwamba anamuombea, lakini kwa yeye ni hapana. Yaani kuhusu yeye hawezi kuwa na binti. Da, binti alichukia sana. Kama ni kwa nini mtu hapa mkatae? Kwa nini sasa akataliwe? Anamkataa kwa nini? Lakini jamaa akamchana ukweli kwamba hawezi kuwa naye. Ndio. Basi mzee amerudi sasa, anaangalia angalia kalamu hiyo. Hiyo ni kalamu ambayo alipatoka zamani na Kamel.
한 방울 한 방울 짠 인삼주들에
Hii hapa ni juisi ya Gisang. Tafadhali kunywa, usiache tone hata moja. Lakini pia mzee da, mama huyu alikuta yapo hivyo sasa. Hii hapa Kamel aliikuta ambayo anakumbuka alimpatia mzee mkubwa kama zawadi.
내 나 어두고 없었
Na mzee alihifadhi hapa. Anasema hii hapa nitaiweka na itakuwa ni kama dalili ya kuhifadhi ya mahusiano yetu.
낭자도 나를 잊고
Lakini pia sasa inabidi unisahau mimi na uishi maisha yako vile vile. Mzee ndo mtu ambaye alimkataa mwanamke huyu hapa. Sasa kipindi hicho mzee alikuwa atakuwa arudi kijijini.
이런 일이 생긴 것 같네. 미안.
Alimuomba radhi.
그리 생각하지 마오. 일이 이렇게 되긴 했지만은
Anasema mambo yameenda mrama.
다시 보게 되어
Licha kama alikuwa nimefurahi baada ya kukuona tena.
반갑기는?
자를 생각하면은
Anasema mara zote nilikuwa nakufikiria na hata mara zote basi nilikuwa nakuwaza, ilikuwa lazima nikumbuke basi kuhusu hiyo kalamu.
소
Ni watu ambao wana historia nzuri sana, sababu walikuwa pamoja katika miaka mingi iliyopita.
그런 선택을 할 수밖에 없었다는 거.
Anasema hata hivyo najua kwamba kipindi kile hukuwa na maamuzi ya kufanya, yani hukuwa na chaguo,
그러니까 더는 마음에 담지 마요.
kwamba ilibidi ufanye vile. Da. Wakati katika pona pili, sasa binti yapo pona pili, bibi ambaye anaitwa Hongdo.
가 어딜 갔지?
Anasema sasa ni wapi ambapo Uniboka ameenda? Uniboka ameenda kwa wapi? Lakini kwa mbali alimuona jamaa kule aliposimama. Alimuona kwamba yule kule mtaalamu ana mawazo sana. Halo. Inaonekana kwamba anawaza na kuwazua.
여기 있었네?
Sasa kwamba upo kwa hapa.
선생님께서 어찌 이곳에?
Ni kwa nini uko hapa master?
하고
Anasema ni usingizi tu nimekosa.
지
Kwa hiyo nikawa tunakutafuta ulipo baada ya kukosa.
할아버님은
Vipi kuhusu hali ya babu? Babu yako anaendeleaje?
까미유 선생님은
Vipi kuhusu Madam Kamel? Anaendeleaje pia? Anasema vizuri. Yupo fresh kabisa.
너무 걱정하지 마.
Usijali sana bana.
다 잘 될 거야.
Kila kitu ni kwamba kitakuwa sawa. Alimwambia hivyo kwamba kila kitu kitakuwa sawa, kwamba asijali sana.
선생님께서도 걱정하지 마십시오.
Akaambia nawe pia usijali.
제가 꼭 해결.
Nitatafuta namna ya kufanya na kila kitu basi ni kwamba kitakuwa shwari. Mwamba anasema hivyo. Hiyo ni ahadi ambayo akampatia binti.